Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la hisabati na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu vipimo. Tulivyokuwa darasa la tatu, tulijifunza dhana na maana tofauti tofauti za vipimo kwa kutambua vipimo mbalimbali vya ujazo kama vile sentimita, milimita, kilomita, hektomita, desimita na kadhalika. Leo tutaangalia kwa ufupi kuhusu vipimo vya urefu ama vipimo vinavyotusaidia ili tuweze kugundua urefu wa sehemu fulani. Tukianza na dhana ama maana halisi ya kupima urefu, nasema kwamba kupima urefu unaweza kupima kwa kutumia rula au kamba, kwamba unapokuwa unapima urefu unaweza kupima urefu kwa kutumia rula, kamba au tepu. Kifaa chochote ambacho kitakusaidia ama kitakusaidia kujua urefu wa sehemu fulani ama utofauti kati ya urefu wa eneo fulani na eneo fulani, ama itakusaidia kujua kwamba kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine ni urefu gani ambao upo pale. Pia anasisitiza kutuambia kwamba kiwango cha msingi katika kupima urefu ni mita. Kwamba katika kupima urefu kiwango cha msingi ambacho kinaangaliwa na kinatumika sana, wanashauri upime kwa kuzingatia mita. Kwamba unapima urefu wa sehemu fulani na kusema kwamba kutoka hapa kwenda hapa ni mita 1, ama kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ni mita 3 ama mita fulani. Hicho ni kigezo cha msingi kabisa ama kigezo cha kwanza katika upimaji wa urefu. Pamoja na vipimo, vile vile kuna vipimo vingine vinavyotumika kupima urefu ili kuwakilisha eneo fulani. Vipimo vya urefu vinatofautiana na vinatumika kwa mazingira tofauti tofauti kulingana na sehemu ambayo we mwenyewe unahitaji kupapima ama sehemu ambayo unapapima. Mfano, vipimo vingine ni pamoja na milimita. Milimita hutumika kupima sehemu. Unaweza ukapima sehemu ndogo, sehemu kubwa, ndio unapima sehemu ndogo sana, lakini milimita, sentimita pamoja na kilomita. Kumbe kuna vipimo vinne vya msingi kabisa ambavyo vinatumika katika kupima urefu, ambavyo kuna milimita, sentimita, kilomita pamoja na mita, ambayo ndio kipimo cha kwanza ama kipimo cha msingi ambacho anakushauri kupima ama kutumia, kwamba unapima eneo kwa kutumia mita badala unabadili ili uweze kupata kilomita ama milimita au sentimita za sehemu fulani. Vile vile anasema vile vile vipimo vya urefu vinaweza kubadilishwa kutoka kipimo kimoja kwenda kingine, kama nilivyoweza kueleza kwamba vipimo vya urefu vinaweza vikabadilika kutoka kipimo kimoja kwenda kipimo kingine. Kwa mfano, unaweza ukapima eneo fulani kwa gundua kwamba eneo hili lina sentimita 30. Je, sentimita 30 nikitaka kuandika katika kilomita nitaandika vipi? Kuna kanuni mbalimbali ambazo tunazitumia ili tuweze kupata utofauti kati ya kipimo cha kwanza na kipimo cha pili, jinsi ambavyo vinafafanua ama jinsi ambavyo vinaelezea. Kwa kwanza na kipimo cha kwanza kwamba wanasema ikiwa sentimita 1, kwamba ikiwa eneo limepimwa sentimita 1 sawa sawa na milimita 10 katika eneo hilo. Kumbe kitu cha kwanza kabisa wanachotuambia kwamba sentimita ya kwanza ikishapimwa, kwamba sentimita 1 inayopimwa ni sawa sawa na milimita 10 katika eneo husika, kwamba eneo ambalo limepimwa na sentimita 10 na sentimita 1, basi eneo ile ukubwa wake ni sawa na milimita 10. Vile vile mita 1 sawa sawa na sentimita 100. Kwamba urefu kutoka kilomita 1 ama kutoka sentimita 1, kutoka mita 1 kwenda mita nyingine, urefu wake ni sawa na sentimita 100. Tuna kanuni mbalimbali ambazo tunazitumia ili tuweze kusoma na kufafanua vizuri kuhusu vipimo vya urefu. Kanuni hiyo tunaweza kuiandika kwanza na kilomita, hektomita, mita, desimita, sentimita pamoja na milimita. Tukianza na kuongeza vipimo kwamba Kilomita moja kwenda milimita moja ni sawa na kilomita moja kwenda milimita moja ni sawa na milimita milioni 1, ikiwa sentimita moja kwenda milimita ni sawa na milimita 10. Lakini vile vile kilomita moja kwenda milimita moja ni sawa sawa na milimita 100,000. Vile vile vipimo vinaweza vikawa labda kuweza kilomita moja kwenda kwenye mita moja ni sawa na ngapi? Unaangalia tu urefu wa sifuri ambako zimeishia katika kanuni yako ama katika formula yako ambayo unaitumia ili uweze kupata urefu wa sehemu husika, ama usawa kati ya eneo kutoka kilomita kwenda kwenye sentimita unapatikana vipi. Halikadhalika kwenye dekamita, sentimita pamoja na vipimo vingine. Kama tulivyoweza kuangalia katika sehemu yetu ya kwanza kwamba mita moja sawasawa na sentimita 100, kwamba umbali wa mita moja katika sentimita unahesabika kama sentimita 100, kama tulivyoweza kuonyesha katika mchoro wetu kwamba mita moja ambayo ni hii hapa, mita moja hadi kwenye sentimita ni sawa na sentimita 100. Kumbe urefu unapokuwa katika mita moja ni sawa na sentimita 100. Tunaangalia kiwango ama idadi ya sifuri ambazo zimeishia. Vile vile wanaendelea kusema kwamba kilomita moja ni sawa sawa na mita 1000. Kumbe eneo ambalo lina kilomita moja ni eneo lile linakuwa ni sawa na kiwango cha msingi cha mita 1000, kama tulivyoonyeshwa katika mchoro wetu kwamba kilomita moja hadi mita moja ni kuna sifuri tatu ni sawa na mita 1000. Kumbe urefu wa kilomita ama urefu wa eneo lenye kilomita moja ukiubadili kwenda kwenye mita zinakuwa ni sawa na mita 1000. Huo ni baadhi ya mfano unaoonyesha jinsi ambavyo tunaweza kupata utofauti wa vipimo katika maeneo tofauti tofauti, kwamba ukiwa kuna kilomita moja katika eneo fulani ujue kuna sentimita 100,000. Vile vile kukiwa kuna kilomita moja kwenda kwenye mita itakuwa mita 1000. Tuangalie jinsi ambavyo vipimo mbalimbali vinaweza vikabadilishwa ama kwa kutoka kipimo kikubwa kwenda kwenye kipimo kidogo, jinsi ambavyo vinazidi kubadilika badilika kulingana na sehemu ambavyo vinatumika. Tumeangalia dhana ya vipimo, tumeangalia jinsi ya kupima vipimo vya urefu, tukaangalia na kiwango cha msingi kinachotumika kupima urefu. Vile vile tumeangalia kuhusu vipimo tofauti tofauti ama vipimo vingine vinavyotumika kupima urefu na jinsi ambavyo vinatofautiana katika ukubwa pamoja na maeneo yake. Wanasema kwamba kubadili vipimo vikubwa vya urefu kwenda vipimo vidogo vya urefu, kwamba tunawezaje kubadili vipimo vikubwa vya urefu kwenda kwenye vipimo vidogo vya urefu. Ni njia gani ambayo tunaitumia kubadili? Mfano wa kwanza wanasema ni badili sentimita 3 kwenda kwenye badili mita 3 kwenda kwenye sentimita. Tumeja kujifunza kwamba sentimita moja ni sawa, ama tunaweza kujifunza mita moja ni sawa na sentimita ngapi? Hivyo basi tunatakiwa kuandika ama kutafuta kwamba ikiwa eneo fulani lina urefu wa mita 3, je, katika sentimita itakuwa na urefu gani? Katika kanuni yetu tuliandika kwamba sentimita moja ni sawasawa na milimita 10, lakini vile vile mita moja ni sawasawa na sentimita 100. Na swali letu imetuambia je, zikiwa mita 3 ni sawasawa na sentimita ngapi? Tuanze kwa kutumia kanuni yetu inayosema kwamba mita moja sawasawa na sentimita 100. Ikiwa mita moja ni sawasawa na sentimita 100, je, mita 3 sawasawa na sentimita ngapi? Tunatakiwa kufanya swali hili vizuri na tuweze kujua utofauti uliopo kati ya sentimita 3 zikiwa zimepimwa katika mita na katika sentimita zitakuwa vipi. Tuanze kwa kuzidisha kwamba mita moja itazidishwa na sentimita, vile vile sentimita 100 zitaweza kuzidishwa na mita 3. Itakuwa ni mita 3 mara Sentimita 100 ukigawanya na mita 1 ukigawanya na mita 1. Hapo ukiweza kuangalia kwamba mita itaisha na hii mita ya chini, tutagawanya mita na mita kwa mita 1 tutagawanya pamoja na 3, kwamba 1 gawanya kwa 3 ni 3. Kwa hiyo basi itabaki ni 3 mara sentimita 100. Kwa hiyo 3 mara sentimita 100 ni sawasawa na sentimita 300. Hivyo basi kumbe eneo lenye urefu wa mita 3 ukibadili katika vipimo vya sentimita vinaweza kubadilika na kuwa katika sentimita 300, kwa sababu ya kanuni yetu kama ilivyosema kwamba mita 1 sawasawa na sentimita 100. Je, sentimita 3 zinaweza zikabadilika na kuwa katika mita 3 zinaweza zikabadilika na kuwa katika sentimita ngapi? Tumeweza kufanya na kuona jinsi ambavyo sentimita tunaweza kutafuta na mita na kutambua ama kujua kabisa kwamba kumbe mita ni kubwa kuliko sentimita, na tumeweza kuona utofauti uliopo kwamba ikiwa katika mita itakuwa ni kipimo kikubwa, hivyo kitaonekana katika namba ndogo kwamba zitakuwa ni mita 3, lakini katika sentimita zitakuwa sentimita 300. Tuangalie mfano wa pili wa kubadili kilomita 4 kuwa mita. Tumesema hapa tunabadili vipimo vikubwa vya urefu kwenda katika vipimo vidogo vya urefu. Kilomita ni kipimo kikubwa kinachotumika kupima urefu. Vile vile mita ni kipimo kidogo kwa kilomita. Kwa kuwa tunabadili vipimo vikubwa vya urefu kwenda kwenye vipimo vidogo vya urefu, tutaenda kuangalia mfano wetu wa pili kwa kubadili kipimo kikubwa ambacho ni kilomita kwenda kwenye mita. Je, ikiwa eneo likiwa na kilomita 1, eneo likiwa na kilomita 1, je, katika mita itakuwa na mita 1000. Kumbe eneo lenye kilomita 1 katika urefu ni sawa na eneo lenye mita 1000. Tuangalie katika swali letu, wanatuambia kwamba je, eneo likiwa lina kilomita 4 je, katika mita litakuwa na mita ngapi? Kilomita 1 sawasawa na mita 1000. Je, kilomita 4 sawasawa na mita ngapi? Kama kawaida tutazidisha kwa kuviangalia usawa kwamba 1000 itazidishwa na 4 na kilomita 1 itazidishwa na nafasi iliyo wazi inayowakilisha sehemu ya mita ambayo inatafutwa. Tukianza kwa kuzidisha 4 kilomita mara 1000 mita gawanya kwa 1 kilomita. Kilomita gawanya kwa kilomita inaisha. Hivyo basi hapa itabaki 4 mara 1000 mita. 4 mara 1000 ni sawasawa na 4000 mita. Kumbe basi kama eneo likiwa lina mita, kama eneo likiwa lina kilomita 1 itakuwa na sawa na mita 1000. Eneo lile likiwa lina kilomita 4 basi zitahesabika ama zitajulikana kama mita 4000. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutaendelea na kipengele kingine katika kipindi kijacho. Tukamilishe mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Tukamilishe mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi ili tuweze kuendelea vizuri.
Baada ya kuangalia vipimo mbalimbali, vile vile vipimo mbalimbali, tuangalie zoezi kwa ufupi ambalo litakamilisha mada yetu ya siku ya leo. Swali la kwanza linasema badili kilomita 2 kuwa sentimita. Katika swali hili unatakiwa kubadili kilomita 2 kwenda katika kipimo kidogo ambacho ni sentimita. Vile vile swali la pili linasema kilomita 1 ni sawa na mita ngapi? Tumeweza kusoma utofauti uliopo kati ya kilomita 1 kwenda katika kilomita nyingine. Katika swali hilo unatakiwa kuandika kwamba kilomita 1 ni sawa na mita ngapi. Vile vile swali la tatu tutakutaka ubadili mita 4 kuwa milimita. Katika swali hili pia unatakiwa kubadili mita 4 kuwa katika milimita. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.